Una changamoto gani? Haijalishi unapitia nini, Yesu anaweza yote. Huyu Yesu hajawahi kushindwa tangu misingi ya ulimwengu. Sijawahi kusikia Yesu ameshindwa. Yesu anaweza yote, mpendwa. Yesu anaweza yote. Wewe unaisikia sauti hii, haijalishi unapitia nini, haijalishi uko katika wakati gani, hata kama changamoto ni ngumu kiasi gani, haijawahi kumshinda Yesu, haijawahi kumshinda Yesu. Mkimbilia Yesu katika namna yoyote ile, vile vile ulivyo, Yesu yuko tayari kukupokea. Ndio maana yuko mahali hapa jioni ya leo.
Rabasakata. Yesu anaokoa, sema amen. Yesu anaponya, sema amen. Yesu ni mfalme, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Nataka kutoa ushuhuda. Mimi naitwa Mariamu Abdalla. Yesu hakuja kwa ajili ya dini, Yesu amekuja kwa ajili ya wote wenye mwili. Haleluya! Nami nilikuwa na magonjwa sikoseli miaka 9, lakini mwanamume Yesu alinitoa na kunipumzisha kwenye mzigo wa magonjwa. Haleluya! Tunamtukuza huyu Yesu, maana hata sisi ametutendea matendo makubwa. Yesu hakuja kwa ajili ya dini, Yesu hakuja kwa ajili ya dhehebu. Tumekuja kumleta mwanamume Yesu, mponyaji wa waponyaji. Yeye ni mganga wa waganga, ameleta uzima wa milele.
Haleluya! Watu wa Kisarawe tu mnaoisikia sauti hii, hii ni sauti ya Bwana. Msisahau sauti ya Bwana. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni dini gani, Yesu ni wa wote wenye
Habari njema ya kwamba Yesu Kristo ni upendo. Kwa yeye tu upendo wake unatosha. Haijalishi unaishi maisha gani, Yesu Kristo anasema anakupenda. Yesu Kristo ni nuru, na hata giza haliwezi, giza haliwezi. Kazi ya nuru kumeza giza, kazi ya nuru kumeza matatizo, kazi ya nuru kumeza dhambi. Karibu jioni ya leo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hata ondoleo la dhambi ni habari kwako mwanadamu, ni habari kwako wa kijana, ni habari kwako we mama, ni habari kwako wa binti, ya kwamba muamini huyu Yesu ili uwe salama, muamini huyu baba ili uwe salama. Yamkini uliwaamini waganga wa kienyeji lakini hawakuweza kukusaidia. Yamkini uliwaamini ndugu lakini hawakuweza kukusaidia. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba usalama wako ni kwa Yesu, ya kwamba usalama wa maisha yako ni kwa huyu Yesu, ya kwamba usalama wa biashara yako ni kwa Wakati wa gharika ulipofika, Mungu alipoachia ghadhabu yake, maandiko yanasema wakaanza kumwita Noa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, na wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kisarawe tu leo tumewaletea habari njema, habari za ufalme wa Mungu. Tunajua watu mpo kwenye mashimo, watu mpo kwenye magereza. Tunaposema magereza, hatuzungumzii Ukonga, hatusemi Keko, hatusemi Segerea, ni magereza ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna tumaini, lakini kuna tumaini. Sura ya 4 mstari wa 18 Injili ya Luka anakwambia Roho Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia masikini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatoa katika mashimo, kuwatangazia masikini habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuletea leo akisema imekwisha na imekwisha.
Amen.
Tumewaletea kongamano kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu. Yesu anawapenda na ninyi kwangu wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Haleluya!
Naitwa Batilda Mahundi, ni mwandaaji wa makongamano makubwa kabisa Tanzania kuwaleta watu kwa Yesu. Usiache kunifuatilia, yajayo yanafurahisha.